MBWADUKE Stats, Spoti Next Level.
Nipo na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke ama mzee wa data, tuzungumze katika hili ambalo linazungumzwa juu ya mchezaji huyu kuhusishwa na kujiunga na timu ya Young Africans. Yeye ana maoni gani juu ya mchezaji huyu? Naam, mzee wa data, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko salama kabisa?
Mimi niko mzima, hofu kwako?
Mimi niko salama kabisa.
Hakika.
Yes. Ya mzee wa data, natamani tugusie jambo moja. Nafahamu ya kwamba wewe sio mtu sana wa mambo ya usajili na mambo mengineyo, ila wewe unazungumza football, na hapa si mwingine ni mchezaji Gilberto. Mchezaji huyu wa Orlando Pirates anahusishwa na kujiunga na wananchi. Kwa upande wangu, engo yangu ninavyotazama, naona kama vile mabosi wa Yanga wanataka kufanya mafia fulani hivi, na hii imetokea mara baada ya Ziki kuondoka, wengine wanasema mara mrithi wa Ziki, wengine ndio hivyo. Sasa nikasema hili jambo nisimalize peke yangu, nikushirikishe mzee wa data, una lipi la kuzungumza mchezaji huyu endapo anahusishwa na Young Africans na akatua Jangwani?
Jambo la kwanza, kuhusishwa tuna wananchi Yanga, nalo ni jambo ambalo linaashiria ligi yetu ama Yanga kuna hatua imepigwa kwenye swala la ukwasi fedha. Yaani hilo ndo la kwanza linalojia moja kwa moja, kwa sababu Gilberto Miguel, unajua jina lake ni Gilberto Miguel, ila almaarufu Gilberto Gilberto ni mchezaji raia wa Angola, tunafahamu vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana kwenye fainali za AFCON ambapo Angola walikwenda mpaka hatua ya robo fainali, walitolewa na Nigeria, tunakumbuka vizuri. Bao lilifungwa na Ademola Lookman likawatoa, lakini walikuwa na safari nzuri, waliowafunga walikuwa ni pamoja na Namibia bao 3-0, waliwafunga Burkina Faso ya kina Stephane Aziz Ki walipigwa 2-0. Lakini Gilberto tunakumbuka katika mfumo wao kucheza ilikuwa ni baada ya golikipa, wana walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Kwenye washambuliaji watatu kule ulikuwa unamkuta Mabululu katikati, Angola hiyo. Unamkuta kuna upande mwingine Gelson Dala, upande mwingine mgongoni namba 7 ndo alikuwa Gilberto Miguel. Mgongoni namba 7, nywele zake ame za bleach, Pacome style ile nywele zake. Cheza yake mara nyingi kutokea pembeni. Anatokea kulia, anatokea kushoto, lakini zaidi kulia katika style yao ya kucheza walivyokuwa timu ya taifa ya Angola. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Yeye urefu wake ni kati ya futi 5 na inchi 8 inaelezwa mpaka inchi 9, inchi 11 umwene. Lakini umri miaka 24, kazaliwa mwaka 2001. Ana kasi sana. Hapa nimejaribu kutoa sifa zake. Guu lake lenye nguvu zaidi la kulia. Na ni mtu wa mbwembwe mbwembwe hivi, udambwi dambwi, kudu makudubela fulani hivi akiona mpira. Fundi. Na ni mnenguaji mzuri, kwa mfano akifunga goli, zipo marejeo ya picha za video nyingi, tutamuona jinsi masuala ya kunengua nengua kucheza yuko vizuri. Kwa hiyo kwenye kama skudu skudu, lakini nimezungumza kuhusu ukwasi fedha kwa sababu gani unajua? Huyu mchezaji ni wa Orlando Pirates, umezungumza vizuri. Lakini hapa tunapozungumza hayupo Orlando Pirates. Yupo Atletico de Luanda, Petro Atletico ile ya Luanda ile. Ndipo alipo na yupo kwa mkopo. Aliomba mwenyewe mkopo akacheze kwa miezi 6, yani wamalize huu msimu halafu angalie utaratibu mwingine, kwa sababu amesajiliwa na Orlando Pirates kutoka hii Petro Atletico kwa mkataba wa miaka 3 inaelezwa. Lakini alivyotua Petro hakuwa anamridhisha sana bila shaka kocha Riveiro.
Yes, kumlazi kidogo hapo. Kuna Petro de Luanda au kuna Petro Atletico? Kidogo tufanye katikati hapo.
Ndio hiyo hiyo.
Ni moja.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Okay, sawa.
Petro Atletico, kuna maelezo yake Petro Atletico de Luanda, ndio hiyo hiyo.
Ni sawa.
Wewe chukulia tu Petro.
Okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa hiyo Petro Atletico, akasajiliwa na Orlando kwa mkataba miaka 3, lakini hakukliki vizuri na kocha Riveiro kiasi ya kwamba kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini msimu huu akawa amecheza mechi 5 tu. Lakini mechi 5 zenyewe unaweza ukadhani labda amecheza dakika 490, kwa sababu mechi moja si dakika 90, 90 mara 5 490. Kacheza dakika 148. Unaweza ukaona mechi hizo 5 kapiga mashuti 6, mawili on target, hana goli, hana assist. Katoa baada hapo pia kuna ligi ya mabingwa barani Afrika ya Orlando. Orlando unakumbuka vizuri wamefika nusu finali msimu huu, wakatolewa na Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele. Bila bila Afrika Kusini, 3-2 kule Misri. Mabao mawili ya Fiston Kalala Mayele. Sasa ina maana mpaka nusu finali wamecheza mechi 10. Yeye kacheza mechi 2. Lakini mechi 2 utafikiri labda dakika 180, hapana. Kacheza dakika 33. Sorry. Yaani kwa wastani kila mechi dakika 16 na nusu. Yaani 16 na sekunde 30. Kagusa mpira mara 33. Katoa pasi 23, zimefika pasi 16. Hana goli, hana assist, hajapiga shuti lolote la kulenga lango. Lakini pia kikubwa kapata kadi ya njano moja.
Kwa hiyo kwa ufupi tu, Orlando hii ya mwalimu Riveiro hakuwa kwenye benchi la ufundi, yani mwalimu alikuwa hamkubali kwa ufupi. Lakini kwa sababu hiyo akaomba aende kwa mkopo, kwa sababu kipaji chake anajiamini anaweza, na ameshathibitisha mara kadhaa, kwa sababu akiwa Petro Atletico kuna msimu mechi 30 alifunga goli 16. Umeshaona? Kwa hiyo yuko vizuri. Karudi sasa Petro Atletico kwa mkopo huo miezi 6, ambayo unatarajiwa mwisho wa msimu huu anakuwa mkopo umeisha. Na hivi sasa tunapozungumza Petro tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya Angola baada ya ushindi wao wa mabao mawili dhidi ya Sagrada mechi ya 29, wamefikisha pointi 65 ambazo timu inayofuatia nafasi ya pili Wiliete hata ikishinda haiwezi kufikisha pointi 65 kwa sababu yenyewe ina pointi 60. Kwa Gilberto yupo Petro Atletico, ametoa ubingwa wa Angola akiwa na Petro, lakini ni mchezaji wa Orlando Pirates. Sasa narudi kwenye pointi yangu ya kwanza kuhusu fedha. Nyinyi mnaita mkwanja.
Ndio.
Umatemate.
Yes.
Mpunga. Najua.
Yote hayo.
Umeona? Sasa katika usajili wake kwenda Orlando Pirates kutoka Petro Atletico hii anayocheza kwa mkopo. Maana alitoka hii kenda Orlando, karudi kwenye timu aliyotoka kwa mkopo. Nadhani nimefafanua vizuri. Taarifa zinasema alinunuliwa kwa randi milioni 10. Randi milioni 10 kwa mbadilishano wa leo wa BOT, Benki Kuu ya Tanzania. Randi moja kwenye kuinunua ni shilingi 149 na senti 38. Leo hapa tunapozungumza, ambayo leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 23.
23. Muda huu around saa 6
Yes. Yeah.
inabadilishwa kwa shilingi za Kitanzania 149 na senti 38. Sasa ukiiweka kwenye shilingi za Kitanzania, Orlando Pirates wamemnunua kutoka Petro Atletico, unachukua 149 na senti 38 zidisha kwa milioni 10, utapata bilioni 1 na milioni 490 na laki 8. Umeshaelewa? Bilioni 1 milioni 490 na laki 8. Sasa hizo ni fedha nyingi mno, kwa sababu bilioni 1 tumezungumza mara kadhaa, kama kila siku unatumia 50,000 unaishi miaka 54 na miezi 8 bila kufanya kazi. Sasa unazungumza bilioni 1 alafu milioni 490 alafu kuna laki 8, ndizo mzigo ule minoti yote kama unazishika za kushikika unazimwaga pale kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu Gilberto Miguel. Sasa kwa vyovyote vile, kwa kiwango hiki cha fedha kilichotumika kumnunulia, kumtoa kutoka Petro Atletico kwenda Orlando na mkataba wa miaka 3, lazima kireflect, kiakisi kwenye mshahara wake. Mshahara hujawekwa wazi, lakini unaweza ukajua kwamba ni miongoni mwa wachezaji wanalipwa fedha nyingi. Kwa sababu gani? Orlando Pirates ikiwa miongoni mwa Simba na Yanga za Afrika Kusini, watazamaji wako wanajua, wanaelewa nikisema hivi, yaani miongoni mwa klabu kubwa kule Afrika Kusini zenye hadhi ya Simba na Yanga ni Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Sawa? Mamelodi ni kama Azam. Umeshaona? Watu wenye mpunga, matajiri, wenye mipango mirefu, isipokuwa tu Mamelodi wanachukua ubingwa kule back to back. Azam bado hawajaanza kuchukua back to back kwa sababu wamechukua 2013 14, hawajachukua tena. Sasa mshahara kwa vyovyote kwa hela waliotumia kumnunulia utakuwa juu. Mfano katika wachezaji wanaolipwa fedha nzuri kama mshahara katika Orlando Pirates ni pamoja na Deon Hotto, yule mchezaji wa timu ya taifa ya Namibia maarufu sana, ni miongoni mwa nyota wa Orlando Pirates. Fedha anayolipwa ni randi 500,000 kwa mwezi. Kwa mbadilishano wa fedha nilotoka kuelezea wa shilingi 149 na senti 38 kwa kila randi moja, unazungumzia milioni 74 plus mshahara kwa mwezi Deon Hotto. Lakini kuna mchezaji kama Thembi Kgatlana analipwa randi 700,000 kwa mwezi, ambazo ukiziweka katika fedha yetu ya Tanzania kwa mbadilishano wa pesa nilotoka kuelezea, sitaki kurudia tena, unazungumzia mshahara wa shilingi milioni 104 kwa mwezi. Lakini kuna yupo, ukienda hivi katika orodha watu wanapata mishahara mirefu ambao ilikuwa public kabla yeye kutajwa jina. Mchezaji anayeshika nafasi ya 15 kwa mshahara anaitwa Evanga, anapata randi 160,000. Ukiziweka kwa hela Tanzania ni milioni 23 laki 9 plus na shilingi 800, yani milioni 23 laki 9 na shilingi 800 kwa mwezi, ndo mshahara mdogo. Yani katika orodha ukiwataja ni mchezaji namba 15 kwa mshahara. Kwa hiyo Gilberto kwa fedha nyingi alizonunuliwa lazima atakuwa anacheza kwenye figa hizo hizo juu juu kule kwenye mahela mengi kule katika top 10, top earners wanaopata mishahara mirefu. Kwa vote Gilberto hawezi kucheza mbali. Sasa ukiangalia thamani yake waliomnunulia, lakini kwa hizi fikra kuhusu mshahara wake ambao hauko wazi, mimi nazungumzia tu kulingana na viwango vya Orlando ambavyo baadhi viko public vinafahamika katika ligi kuu Afrika Kusini PSL. Maana na yeye kwa vote atakuwepo katika wanaokula Pesa nzuri. Sasa Yanga kama kweli wanamsajili, kabla tujaenda uwanjani, kwanza ni ishara ya ubavu wa kifedha, msuli wa kifedha, tunasema financial muscles ziko vizuri. Na ndio maana kuna kipindi huyu Aziz Ki Yanga angekuwa na hela asingekuwepo katika msimu huu unaoenda kumalizika, kwa sababu alikuwa anatakiwa na timu nyingi ikiwemo Mamelodi Sundowns, tunakumbuka vizuri, au Wydad, Kaizer Chiefs, timu nyingi tu nyingine za nje ya Afrika. Kwa hiyo wakimpata yeye Gilberto, ishara kwamba msuli wa fedha ambazo Yanga wamezipata, kwa mfano kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna fedha nzuri pale zaidi ya dola 700,000, sawa. Lakini pia kuna GSM wanawezesha kwa nguvu kutekeleza mipango kazi yao, kusajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia kuna wadhamini wengine wanaushirika pia, ni Azam Media inawapa fedha. Lakini ligi kuu Tanzania bara yenyewe si haba, inampunga tena. Ukiwa bingwa unavuna pesa kuanzia, kuna msimu hapa Yanga amechukua ubingwa, milioni 500 za Azam, milioni 100 za NBC. Zawadi tu kwa bingwa unazungumzia milioni 600. Lakini bado kuna kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini bado kuna wadhamini wao wengine binafsi wako wengi tunafahamu. Lakini wana wanachama, viongozi ambao wote kupitia Mwenyezi Mungu alichowajalia kwa ajili ya mahaba na timu yao wanatoa chochote. Baraza la udhamini lao liko vizuri. Hapo unazungumzia Mama Fatuma Karume, unazungumzia Abbas Tarimba, unazungumzia waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, unazungumzia wako kadhaa ambao wako vizuri kiasi kwamba wakichanganyika na wanachama wengine, wakiamua mchezaji kama Gilberto haishangazi wakimchukua, kwa sababu msuli wa kifedha wanao, kwa sababu wanatoka kusema ya wadhamini na wao wenyewe na wanachama wao au kina Uchebe Madevu, sio wote hao kwa namna yao wanachangia kwa ajili ya kufanikisha mipango ya timu yao.
Yanga
Kwa hiyo itakuwa ni ishara kwamba ligi hii namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Watazamaji wako sometimes wanavurugwa, wanasikia namba 5 mara namba 4. Kwa CAF ni namba 5 hivi sasa tunapozungumza. Namba 1 ni Misri, namba 2 Morocco, namba 3 Algeria, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini kwa mashirikisho mingi, kwa taasisi nyingine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 4 kwa ubora katika baadhi ya nyakati waliwahi kutoa takwimu hizo. Sasa ligi ya namna hii bingwa wake mara tatu mfululizo anachukua back to back, na msimu ipo kileleni mwa msimamo pointi 73. Ameshacheza mechi 27, mabao 71, ameruhusu mabao 10. Pana fedha. Kwa hiyo mchezaji kama huyu kumshawishi kifedha, kwa sababu kama mna usuli wa fedha mnaweza, lakini pia na status, hadhi ya timu ambayo mpaka sasa tayari ishapata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Yaani hamna timu nyingine katika nafasi mbili za juu ligi ya mabingwa, kwa sababu ni wao au watani zao wa jadi Simba. Wao wanaongoza, wakitetereka Simba anakuwa bingwa, lakini wao hawatakosa nafasi ya pili kwa sababu pointi walizonazo 73. Azam FC wakishinda mechi zote wanatimiza pointi 63. Singida Black Stars wakishinda zote wanafikisha pointi 62. Kwa hiyo Yanga wana uhakika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo inatosha nayo kushawishi. Namna wanavyoshiriki kwenye michuano ya kimataifa mpaka hatua ya makundi inatosha kushawishi. Lakini kwenye eneo la kuchezea kwa vyovyote vile, ili lazima lisemwe, Gilberto ana kazi ya kufanya ndani ya Yanga. Sawa, ana wasifu unaotoka kuelezea, lakini ana kazi ya kuprove, kwa sababu yeye, nilikutajia sifa zake, nafasi yake ni winga, kushoto ama kulia, guu lenye nguvu kulia. Akicheza upande wa kulia ni orthodox winga, yani unacheza winga ambayo mguu wako wenye nguvu ndipo ulipo. Anaweza kufanya hivyo. Anaweza kucheza kushoto ambako guu lake lenye nguvu la kulia, maana yake hapa anakuwa ni inverted winger, akati ini apige mashuti kulifesi lango na kufunga, ama kutoa zile tunaita diagonal passes. Sawa. Lakini hizo nafasi hizo sio za kuchukulia poa, anatakiwa ajipange haswa. Kwa sababu gani? Unazungumzia upande wa kulia, huwa anacheza nani? Yanga hivi sasa tunapozungumza. Utamtaja Maxi Mpia Nzengeli, ana balaa. Sawa. Mpaka dakika hii katika ligi kuu Tanzania bara Yanga mabao 71, yeye ana assist 9, ana mabao takriban 5. Umeshaona? Haya, upande mwingine
upande wa kushoto.
kuna Clatous Chota Chama anaweza kucheza hapo, fundi anafahamika, kila dakika anazopata analeta madhara kwa wapinzani. Kuna Peodoh Pacome Zouzoua, huwa anatokea pia upande huo, mpaka dakika ashafunga mabao 9, assist 9, mabao 18 kati ya 71 waliofunga Yanga. Upo. Ndo maeneo hayo anataka kuja, sio? Ajipange. Yaani nywele zake za bleach, kiwango alichoonyesha AFCON, ana wasifu mkubwa, anatoka Orlando, huenda atarediscover, atarejesha kile kiwango chake akiwa Yanga, kwa sababu kwa sasa Yanga kama wanamsajili kweli ni kwa sababu yeye ni potential, ana uwezo, ashathibitisha, lakini sio kwa sababu ya ushawishi ya alichokionyesha akiwa Orlando. Kwa mfano nimetoka kuambia mechi 5 dakika 148, hata Petro Atletico ambako yeye ni miongoni mwa wale waliowezesha itoe ubingwa, hajang'ara kihivyo akiwa Yanga, aje aonyeshe kiwango chake, kwa sababu Yanga pia wanao benchi lao la ufundi au tuseme management ya Yanga huwa hivi karibuni imeprove na uwezo wa kumuona mchezaji ana ubora, hata kama alipoonyesha kitu, wao wana uwezo wa kuja kumsaidia aonyeshe ubora wake. Nikupe mfano. Mudathir Yahya Abbas, wakati Yanga wanamsajili alikuwa hana timu. Kakaa miezi 6 takriban acheze ligi kuu, yupo Zanzibar baada ya kutoka Azam, tunakumbuka vizuri. Yanga wamempata, leo hii unamzungumzaje kuhusu Mudathir Yahya Abbas? Wakati anasajiliwa, baadhi ya mashabiki wakiwemo kina Uchebe wana Yanga yetu vipi inachukua mchezaji yuko huru, ataweza kweli? Lakini nini kilichotokea? Mudathir sasa hivi ni first 11, ni regular player katika kikosi cha kwanza, timu ya taifa hakosi, yuko vizuri mno. Nikutajie mwingine?
Ni mwingine
Duke Abuya alivyosajiliwa kulikuwa na kishindo. Watu wanaona, Duke Abuya.
kawaida tu.
Sasa hivi no Aucho no problem katika baadhi ya mechi tumeona anakiwasha pale ambako hakuwa amezoeleka akiwa Singida Fountain Gate, eh? Hakuwa amezoeleka kwa sababu yeye nafasi anayocheza ni ile ambayo tumetoka kueleza kuhusu Maxi, ni ule ule upande ule au kushoto au kulia, lakini anacheza hapa vizuri, tuseme eneo la kuadvance zaidi kwenda mbele. Leo hii anacheza eneo ambalo anashirikiana na Mudathir Yahya Abbas wakati Khalid Aucho Doctor hayuko vizuri. Ni eneo ambalo ana compete na kina Shua Boy, ana compete na kina Jonas Mkude Nungunungu, kina Azizi Andabwile mpaka amerudishwa nyuma.
Na kuna mwingine hapo.
Yeah, na Israel Patrick Mwenda, yes, ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa, lakini kwa hivi karibuni kabla ya kutua Yanga hakuwa anashawishi hivyo, lakini Yanga wanaona jicho la mbali.
Mwenda. Mwenda naye alimbeza beza. Walimbeza.
Miongoni mwa wachezaji ambao akipangwa sasa hivi unaona fresh, yuko vizuri. Kwa hiyo ingawa zipo ambazo unajua sajili zinapiga shoti, kwa sababu sajili sometimes ni kamari. Mara mwingine ataanza kukumbusha, nikutajia Skudu Makudubela. Makudubela kafanya makubwa mengi pengine ya nje pale uwanjani pa kucheza akiwa Yanga. Ni mchezaji mzuri wa show na nini, timu inapofanya vizuri. Timu ikielemewa, Skudu ilikuwa hapatikani kihivyo. Lakini ni poster boy, ameitangaza Yanga vya kutosha hasa katika ligi kuu ya Afrika Kusini, kwa sababu Yanga inatanua mabao yake sio tu Tanzania. Kwenye masuala marketing, kwenye masuala ya biashara, unahitaji kupenya Afrika nzima na kwingineko ili wadhamini wako wanufaike, na wakinufaika manake unaongeza nguvu ya majadiliano ya kibiashara wakati ku strike zile deals, bargaining power, nguvu ile inakuwa kubwa. Kwa hiyo Gilberto kwa lugha nyingine ni mchezaji mzuri ndiyo, lakini itabidi akitua Yanga basi arejeshe kiwango alichokionyesha akiwa na Mabululu Gelson Dala wakati wa finali za AFCON kule Ivory Coast, lakini pia kiwango alichowahi kukionyesha akiwa na Petro hii wakati ambapo alikuwa anang'ara sana kwenye Champions League. Wamecheza mechi 8, alicheza mechi 7, akatoa assist 2. Mzuri katika kucreate matatizo kwa wapinzani, kwa sababu ana destabilize, anavuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani kutokana na uwezo wake wa kudribble, kupiga chenga. Kubwa zaidi ni mchezaji kiburudisho cha macho anapokuwa kwenye kiwango bora uwanjani, halafu na nyinyi mna matokeo mazuri. Hasa akitua Yanga, Yanga hii msimu ujao kwa vote malengo yake makubwa sio tu ligi kuu, sio tu kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kwenye ligi ya mabingwa najua malengo yao msimu ujao watabanana zaidi, kwa sababu msimu uliopita walifika robo, msimu huu wameishia makundi. Unafikiri watatamani tena kwa makundi? Watataka makubwa zaidi. Ili upate makubwa, maana itabidi wakamue wachezaji to the maximum kwa uwezo wao. Hawa watakaopata bahati ya kusajiliwa Yanga watapata mazuri ndiyo, lakini eneo la kuchezea watabanwa na mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga kuwapeleka mbali zaidi, kwa sababu msimu huu kwenye ligi ya mabingwa wamerudi nyuma kidogo. Walikuwa robo msimu uliopita, ilitarajiwa wafikie robo au zaidi. Safari hii wameishia makundi. Sasa yeyote anaingia kwenye kikaangio cha Yanga ajipange, akiwemo yeye Gilberto. Akitoa Yanga lazima awe na cha ziada ili kumhalalisha kuwa kwa wananchi. Vinginevyo unaweza ukashangaa akasajiliwa kweli kwa kishindo, asipoonyesha haya ninayoyasema, mwisho wa msimu unaweza kusikia thank you, mara makubaliano sija pande mbili, inakuja yale mambo ya kina Okra, kina Skudu, akina Mwamba yule kutoka Ghana mshambuliaji, unamkumbuka? Hafiz Wonta Konkon, una maswala kina Gede, kina Bigirimana. Ni usajili wakati mwingine ni kamari, lakini kimsingi Gilberto Miguel kama anatua Yanga halafu anarejesha kile kiwango chake, ni dhahiri kwamba wapinzani wa Yanga katika jukumu lao la kuzuia watafanya kazi ya ziada ili kumdhibiti, kwa sababu yuko vizuri. Sharti arejeshe kiwango chake kilichowashawishi Orlando Pirates walipe randi milioni 10 zilizotoka kusema, kilichoshawishi timu ya taifa ya Angola yenye nyota wengi na yeye kujumuishwa na akawa anacheza na akawa anang'ara na kufanya vizuri.
Nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani jazila.
MBWADUKE Stats, Spoti Next Level.